Lakini jambo jingine ni hilo la kwenda kutumia demokrasia yako, haki yako ya kidemokrasia kupiga kura. Kwa sababu gani? Hata kama una chuki na mtu, kwa mfano, hata kama una chuki na mtu unajihangaisha, yani akili haikubali na mantiki haikubali. Ukiwa na chuki ya mtu au una chuki na mtu, hutaki kupiga kura kwa sababu una chuki naye, si atachaguliwa yule ambaye wewe humtaki. Chuki ni kupiga kura, sio chuki kuacha kupiga kura. Unajihangaisha bure. Umeeleweka eh? Usisuse bwana, nenda kapige kura, kwa sababu taifa linategemea kura yako. Demokrasia inaanzia kwenye kura yako. Kapige kura, na kura ni Uislamu. Tulisema hii mada iache kwa sababu ndefu sana, ilikuwa ilizungumzwa na shekhe mmoja alipangwa hapa, tukasema hii acheni, ndefu mno hii. Hao watakaozungumza itakuwa tayari tafsiri ya kura tu, kuonesha kura ina uhalali katika Uislamu au haina. Jamani, lazima ujifunze ilmu. Dini hii sio elimu ya kijingajinga, wala sio dini ya kushinikiza shinikizwa wala kuamrishwa amrishwa. Sisi tunaangalia, je, Qur'ani imesema? Imesema, basi tayari. Mtume kasema, kasema, khalas. Tunafuata hayo. Ndio maana unaona tunazungumzia amani. Ndugu zangu Waislamu, mimi niwaombe.
Tutoke kwenda kupiga kura.
Ni wajibu wa kila Muislamu na kila Mtanzania kuiombea nchi yake na taifa lake kwa ujumla. Hatupo hapa kuwaombea watu maalum dhidi ya wengine. Hata wale wavivu wa kumoja wana tafsiri tofauti. Ninaomba nikwambieni ya kuwa dua hii pia inakuhusu pia Tanzania na viongozi wake kwa ujumla. Lakini pia na tutatawassal kwa Allah kupitia maneno yake aendelee kuilinda Tanzania na awalinde wa Tanzania na viongozi wetu kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.